Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil iman. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa hazanina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa 'afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Jana tulielezea tukio la kwanza lililotokea la masala ya mtu kumwambia mkewe, mimi kulala na wewe ni kama kulala na nani? Lakini masala si tukio. Masala, hebu angalia na ule mke. Jana tulimuelezea ule mke alioambiwa. Ni kweli alikuwa stahiki kuambiwa mambo kama yale? Wajua saa nyingine unaweza kupata mke, subhanallah. Ule mmoja siku moja alikwenda kwa daktari kumshtakia. Daktari akamwambia, wajua wewe tatizo lako huwezi pata usingizi maisha kabisa, ila uhakikishe ukiingia nyumbani yale matatizo yako yote uyaache nje ya wapi? Nje ya wapi? Nje ya nyumba. Akamwambia basi maana yake ni mtukue mke nimweke nje, maana yake hayo matatizo mimi huanza nikiingia hapo nyumbani. Hayo matatizo mimi yaanza wakati nikifanya nini? Nikiingia nyumbani. Sasa ukiniambia tukua matatizo uiweke nje ya nyumba, maana yake umeniambia mtukue mke wako. Saa nyingine mtu pata bahati akapata mke, we. Yule mtoto alimuuliza babu yake akamwambia, babu, naam. Akamwambia ndoa ni nini? Akamwambia ndoa ni kupigana na adui na mwalala kitanda kimoja. Umesikia? Yaani ndoa ni kupigana na adui na huyo adui mwalala kitanda. Akhi, saa nyingine ndoa huwa ina mitihani. Subhanallah. Subhanallah. Lakini pengine tujiulize swala, je, Mungu ametutakia mitihani? Kwa nini akatuamrisha tuoe na ndoa ina mitihani? Sasa wewe ulikuwa unataka uingie thawabu, uingie peponi kwa kuswali tu, usipate mtihani wowote, yani wewe uswali mambo yote smooth smooth. Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum. Lazima tupatiwe testi hili mara hili mara hili, mara kijana, mara biashara, mara rafiki, mara bosi, mara mfanyikazi, kusudi. Ad-dunya daru ibtila'in la dara istiwa'in. Dunia haijanyoka, dunia imeketi kombo namna hii. Daru ibtila'in la daru istiwa, hakuna nyosha mbati moja kwa moja. Mitihani mitupu. Sasa jana tukaelezea masala ya dhihar, leo ni masala ya atabani. Mtu kumfanya mtoto asokuwa wake ni mtoto wake. Sikiza Kiswahili tafadhali, nisikilize Kiswahili kwa makini. Tabani si kumuita mtoto mtoto wangu, ni kumfanya mtoto asokuwa wako akawa ni wako. Kumfanya, sio kumuita. Kwa sababu saa nyingine tuweza twaitana sisi, ukamuita mwanangu, au sio?
Mtu ataka kukutuma, ye mtu mzima, wewe kijana, akamwambia mwanangu hela ndo nifae na mimi. Amekufanya, amekuita. Kiswahili twakijua sisi? Au nyewe hamkuitwa mpo kwa vijana? Sisi kule kwetu mtu yoyote, mzee yoyote akikona, mwanangu hela ndo nifae na mimi. Mwambie mimi mtoto wako mimi? Ah. Wajua kwamba ile mwanangu ni kukuita tu, na ina maana ya ihtiram na ina maana ya huruma. We, hela ndo hapa, we barobaro, hela ndo haipendezi. Lakini mwanangu, ya bunayya la tushrik billah, ya bunayya irkab maana. Umeona? Hata nani Nuh na mwanawe walikuwa hawasikizani, pamba na moto, lakini hakumwambia we jeuri. Ya bunayya, e mwanangu. Sasa tabani ni kumfanya mtoto asokuwa wako ukamfanya ni wako kisharia au kimila yenu, kama matumia mila au dasturi. Hii ndio ilokatazwa. Manake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipelekewa Anas amlee. Anas bin Malik alipozaliwa, Ummu Sulaim alikwenda naye mpaka kwa Mtume akamwambia Rasulullah, henda hichi kijana kikakufaa kwa kutumikia, tumikia. Akampelekea Mtume ili amtumikia, akamtumikia Mtume miaka 10 continuously. Anas akipata fahamu ameinukia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata asema siku moja Mtume amenituma. Wallahi sera raha, Mtume amenituma sallallahu alaihi wasallam, nenda mahala fulani kantukulia kitu kadhaa. Anas akipita sijana uteza guloli. Yaani usiniambie guloli ziko wakati wa maswahaba, yaani kwambia matezo, huteza matezo ya watoto, kila watoto wana matezo. Lakini mimi nikikufahamisha gololi bila shaka, na kiwa kuna jana hapa alikuteza gololi halifai hilo. Wakati wetu sote tumeteza gololi. Umeona vijana uteza, kijana aone wendani wake uteza atafanya nini? Tateza hata kama ametumwa na Jibrili. Aki haswa mathalan vijana wapendao mipira. Pengine hakupanga kuteza, lakini ule mpira ukipigwa ukaenda upande wake atafanya nini? At least naye atashika pa, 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 pepete, kishtuka, kumbe hodari, ingia tuteze. Ule amesahau ameingia ameteza. Sasa Anas ametumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mekuta wendani wake ufanya nini? Uteza. Kateza naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam huku ketizia humngojea nani? Anas. Mtume kanena, huyu ni kijana metoka, watankamuyulie, henda kama amepatikana na jambo ndiani. Akatoka. Kama mimi na wewe mwanzo tungeakata pani la fagio au bakora au bati, unanitambua mimi mshenzi huyu asiokuwa na adabu yongoja. Angalia, angalia nadharia, vision ya bwana Mtume, huyu ni mtoto, henda kama amepatikana na nini jambo ndiani. Mtume akitokea mwana chuma huteza makini, mesahau kama si alotuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya kitu, alikuja mpaka nyuma ya Anas akamziba mato namna hii. Lakini kwamba Anas amekaa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume mikono yake ilikuwa si kama yetu hivi mifupa. Mtume alikuwa nyama, vidole vyake mabofu mabofu, yani imejaa nyama alafu laini. Yani ukigusa mkono Mtume wewe waona, mimi sijawahi gusa mkono kama huno sallallahu alaihi wasallam. Salie Mtume. Pili, ana harufu ya kipekee yake. Sasa ile mujarrad ya kumwekea namna hii, Anas akajua huyu nani, akawa yajisugua kwenye tumbo la Mtume, nisamehe ya Rasulullah, nisamehe ya Rasulullah, mmesahau. Mtume akamwambia, ya Anas, ahadhi husatun wasaituk, mimi kutuma haya? Akamwambia Rasulullah, shaghalani la'ab, limeshughulisha matezo. Akamwambia hanenda. Shahid huyu Anas, Mtume sallallahu alaihi wasallam sangine akimwita ya bunayya, e mtoto wangu, lakini si mtoto wake, lakini ni kumuita. Yani ule mtoto hufurahi sangine ukimwita mwanangu, hata kama si wako hufurahi ule mtoto yote ukimwita mwanangu, mtoto wangu, my son, hufurahi hafurahi? Sasa tabani haijakataza kuita, lakini imekataza kuipa Hukumu ya mtoto. Lakini ilikuweko hii ni tabani kabla ya Uislamu, na kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla hajapewa utumi, kila jambo ambalo kwamba kwa mtazamo wa kiubinadamu ni zuri, kwa mtazamo wa kibinadamu, yani kitabia walipenda lile jambo. Yaani kuna watu wana vijana zao, lakini ingekuwa kuna uwezekano kumtoa kunena huyu si wangu tena, tungetoana. Kweli si kweli? Sasa kama kuna ulomzaa watamani kumtoa, kuna na ulomlea watamani kufanya nini? Kumuingiza. Sasa sharia ikaja ikabani yote mawili, haifai kumtoa aliyomo na haifai kumuingiza. Na ndio ikaja hadithi, mal'unun, analana man intasaba ila ghairi abawaihi, ajua huyu si babangu, huyu si mamangu, lakini akasema babangu ni huyu, mamangu ni huyu, analana. Kisha akaja tena akasema mal'unun, analana mwenye kumtoa aliyomo. Saa ingine mtu wa mwanamke akaoa mwanamke kwa siri, ule mke akamtwinga mimba, na pengine kwa bahati mbaya ule ulionaye huyazaa naye, akakwambia mimi sina zita, huyo mtoto ukimkubali nenda hoko, na dume ni HB, hewallah bibi, HB hewallah bibi. Ikabidi mume amkatae mwana, na ule mwana ana hakika ni wa nani? Ni wake, lakini kutaka kumridhisha nani? Ewa. Ule mke. Wewe mimi sina, wewe hoyo mke ulionaye ukaenda ukamuolea kwa siri, si mimi. Ni nani? Wewe. Abdul Karim huko umekwenda kwa wabibi wa siri. Ni hayo wajua, haswa wale ambao hawayazaa, miskini wana hamu yeye, lakini ile hamu alionayo masikitiko kwamba yeye ana hamu, hafikiri kwamba na mwenzangu pia ana. Akasema ngoja nitafute tafute, pengine nitapata kijana. Akaenda akaoa. Na wake wa siri kwa kukuzalia we hawachelewi. Akiingia bap meza kijana, na mashallah ule kijana uzao kwa siri huwa ndio copy paste, copyright. Hata kama wewe umezeeka hutoa sura za kizeezee, ukakiona kijana anaanza kuzaliwa lakini kimeanza kuzeeka zeeka ili kipate kufanana na wewe kisawa sawa. Sasa mimi kwa kijana sifanani na huyu. Wewe wafanana na huyu na hali kuwa wewe ni mzee na yeye kijana. Mungu akitaka kukuangaza we umezaa mayani kamea bangi. Sasa umezaa naye kwa siri ule mkeo, bomu likafanya nini? Likalepuka. Wewe ulikuwa umefanya siri, sasa haya tena pengine mmekubaliana bwana, siri ukinizalia mimi nitadhihirisha, lakini umemzalia amezaa na bado hucha. Tuko wengi baba. Sasa mke amekwenda kusikia akakwambia, sikiza, yule mtoto mimi sina zita ya mamsala, umeoa kuoa, lakini yule mtoto lazima ufanye nini? Umreject, umkatae. La si hivyo khalas, mimi na wewe. Mwambie basi khalas, siaba mimi nilikuwa na mwembe hauzai chochote. Sasa umepata mwembe alhamdulillah, utoa nani? Matunda. Lakini wewe ucha sasa hapo. Ikabidi sasa umwambie bwana, watengeneza sasa, wa create ugomvi wewe na ule mke wa siri. Utatengeneza utengeneze mpaka ifike hadi sasa useme tena mimi bwana hata si hivyo bwana, sikuamini wewe na siamini huyu mtoto kwamba ni mtoto wangu. Subhanallah. Ukaja kumkanusha mtoto na wewe una hakika mtoto ni wako kwa kutaka kumridhisha nani? Hii ni moja. Nyingine ni hawa maloz in law, hawa in law, hawa in laws, mother, hasa huyu mother in laws. Wallahi, wallahi, ukiona watu ndoa yao imekuwa nzuri, mchango mkubwa ni mother in law. Na ukiona watu ndoa yao korofi, muharibifu wa number 1 ni mother in law.
Kuna mama in law wataingia motoni. He, na wengine mashallah hakosi swala ya witri, hakosi swala ya ishraki. Yaani akimaliza kuswali alfajiri mpaka swala ishraki, kisha ataswali na dhuha, kisha kablia ya dhuhuri, baadia ya dhuhuri, kablia ya alasiri, aswali na alasiri, aswali magharibi, aswali baadia ya magharibi, kablia ya isha, baadia ya isha, aswali na witri, aswali na tahajjud. Lakini mkorofi kama yeye hakuna, atakwenda motoni na swala zake. Nini? Hampendi tu mke wangu. Amekufanya nini? Basi tu simpendi. Amekukosea, basi tu. Yahi, huyu ni mke wangu, mimi sikukuolea wewe, mimi nimejiolea wewe. Vumilia, wewe yako alikwisha. Mpaka awatwe hapa ta faida, nenda kaolewe wewe sasa. Yahi, kuna mamadha in law, ukisikia habari zao subhanallah. Lakini wajiandalie moto, wajiandalie. Sasa mother in law akakutiatia, mi sijamkubali ule mtoto. Ule mtoto kila nikimwangalia hafanani na sisi. Ingekuwa raha basi kila wazali wao lazima wafanane, wafanane. Jamani, ni ndoa ziko pande ngapi? Wajua, ingekuwa mtu muoa sister yake ingekuwa mambo mazuri. Kivipi yani? Yani twajua kitakachozaliwa kiko bado huku huku kwetu. Lakini mimi nimetoka Amu, sina asili na usuli wa Kimombasa, nimekuja kwa Mombasa, maana yake lazima kutazaliwa vitu mix, vingine vya Kilamulamu, vingine vya Kimombasa, au sio? Kuna upande wa mume, kuna upande. Sasa wewe wataka ngoma zitoke jari moya, photocopy hizo? La, ingine itatoka namna hii, ingine itatoka namna hii, ingine itatoka namna hii, ingine itatoka hata mahindi mengine kutoka makubwa, mengine kutoka madogo. Hunene, mahindi haya si ya shamba langu, mbona hili ndogo? Ndio, lazima kutoke mukhtalifan alwanu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam akaja akalifanya hili jambo la tabani. Si amekuta watu hufanya tabani? Yaani mtu uketi na mtoto akamlea kisha akamwangalia tabia, akimwona ule mtoto good boy, akasema sasa wewe si mtoto tena wa kulelewa, wewe bali katika royal family. Si lazima tajiri. Utajiri ni utajiri wa nini? Wa moyo. Wewe pia kila mtu hapa sisi ni royal family. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipolifanya hili tabani, ndo tukaja tukaharamishiwa sisi. Manake lao si mtume kufanya, ingekuwa mpaka sasa yafanya nini? Yaendelea. Alokuja kulifanya. Lakini sasa suala hapa ndipo mpatakapo mimi, ilikuwaje huyu mtume mpaka naye akafanya tabani? Mtume alifanya tabani kabla hajawa nani? Jamani, mwanzo tufahamu hapa, isije kisha ukasema kumbe mtume wao pia alikosea. Kwanza mtume hajakosea. Pili, hakulifanya hili wakati akiwa yeye ni nani? Ni mtume. Alilifanya hili kabla yeye hajawa nani? Mtume. Lakini ilikuwaje? Sikiliza. Zaid, mtume alimfanyia tabani Zaid. Zaid huyu bin al-Haritha alikuwa katika msafara akiwa na miaka 8 akisafiri na mamake. Wametoka sehemu na watu wengi, yani wametoka, lakini Zaid na mamake kuna na watu wengi. Sisi hapa mtu usafiri mkeo ukamwambia mwenda Lamu wewe, wakaingia kwenye gari, mara ukasikia gari imevamiwa na mashifta. Hakuna mtu anaweza kuja kukwambia ilikuwaje wewe mke wako mpaka avamiwa na mashifta. Hakuvamiwa yeye, ilovamiwa ni msafara mzima, na yeye alikuwa ndani ya nini? Umenifahamu ha? Sasa Zaid alikuwa kwenye msafara ametukuliwa na mamake, lakini mama uko pamoja na nani? Wenzake. Fagharata alaihim, wakahaijakiwa, wakawa hijacked. Walipokuwa hijacked, wale wavamiaje, wale mijishifta wakati hono huja wakavamia, kisha wakatukua kile walichokivamia wakaenda wakakiuza.
Alhamdulillah, sisi mashifta wetu hakuna asuda kumzanya na hata kununua. Lakini wao walikitukua ni wa Maka watakwenda zanywa Madina, ni wa Madina watakuja uzwa Maka. Kuna sahaba mmoja aitwa Suhaibu Rumi. Huyu ni Mwarabu lakini aliitwa Suhaibu Rumi, yani akiitwa ni kutoka Rum, kwamba alihaijakiwa kuanzia ni kijana akapelekwa Rum. Sasa akawa lugha yake akizungumza ana lukna, yani ule ulimi wake ni kama mpate Muhindi unena Kiswahili utajua tu huyu si Mswahili bila shaka, manake ile lahaja yake. Ila Wahindi wa Amu, mashallah, Muhindi wa Amu hawezi kutambua, na sababu ni moya, hakuna skuli ya Kihindi. Kuanzia ujanani alisoma na sisi, aliteza na sisi. Kwa hiyo tatizo lililowasumbua Wahindi ni kule kusoma kivyao vyao, ndio akabakia panataka mimi panataka paka kesho. Lakini Muamu, hakuna Muhindi wa Kiamu utamsikia huvunda. Yaani wewe ukimsikia Muhindi zungumza ninaje? Yule jamaa usema sana Muamu gani? Akitoka kaambia ni huyu hubaya, kaambia ndo baya. Kwa sababu wakiinukia wameinukia na sisi. Sasa mother tongue yao ni ile ile, lahaja yao ni ile ile yetu. Sasa Suhaib alijepwa ni kijana. Wajua mtoto mdogo ni rahisi kujepa nini? Lugha. Rahisi sana mtoto mdogo kujepa lugha. Sasa ule Suhaib alipokuwa mkubwa ameandikwa ina hilo. Sasa watu wengine wakifahamu Suhaibu Rumi, huyu ni Mrom kutoka Rome huyu. Huyu alijepwa tu kwao ni hapa hapa Maka. Walikuwa kwenye msafara wakajepwa, akaenda kazanywa huko, kazanywa kazanywa, mwisho akarudi akazanywa tena Maka. Sasa huyu Zaidi akavamiwa, akatukuliwa, akaenda akauzwa. Na wao walikitukua zijana. Mi mama ndakite na mama nani talinunua. Wakiupata wale vijana, kwa sababu ukiwauza hawa watumwa watakwenda kufanya kazi. Zaidi akaenda ikabidi Zaidi afanye nini? Auzwe. Sasa Zaid akanunuliwa na Hakim bin Hizam. Hakim bin Hizam ni ammi yake Sayyidatuna Khadija. Huyo Hakim bin Hizam alipita sokoni akaona vijana kadhaa huuzwa, akawanunua. Unajua Waarabu walikuwa wakipata ofa kama hiyo, hutukua vijana wakawauza, wakawanunua, wakawaweka, wakawalisha mpaka wakawa na afia. Manake kama wewe unapita zizi la mbuzi pale, utaona mbuzi zimeingia kutoka Kinango, ukanena sasa yao zauzwa rahisi rahisi, zimekonda, hata mimi nitazitukua nitazilisha, zikishiba bei itakuwa. Sasa na wale walotekwa urongo, wale wawatekao hawapikii wali, hawapikii chochote, huwa weka na ndaa, huwapa chakula kidogo kidogo, hata mimi niwatukue nitawalisha, wakiwa kisha kushiba wakawanda, tawazanya kwa bei nzuri. Akawanunua. Alipowanunua, Sayyidatuna Khadija akaja kumtembelea. Aliposikia ami yake atoka safari ameingia, akaja. Huyu Hakim bin Hizam alikuwa atoka safari, akiingia Maka akaona kuna soko la watoto, akanunua akawatukua nyumbani. Sayyidatuna Khadija alipokuja kumsalimia, ataka kutoka, akamwambia, binti yangu, ndo mmeingia, mimi leo nikapita hapo sokoni nikaona kuna vijana vauzwa, hebu angalia katika hawa vijana atakayekufaa tukua, mimi nimekupa wewe. Mtumwa zamani ni kama ng'ombe vile, waweza kumpa mtu zawadi, huwezi kumtinda tu. Waweza, manake ng'ombe waweza kuuza na waweza kumpa mtu, au sio? Ng'ombe siweza kumuuza na mtumwa waweza kumuuza. Ng'ombe siweza kumpa mtu zawadi na mtumwa waweza kumpa mtu zawadi. Sasa huyu ami amtunukia binti yake na kumjua binti yake ni businessman. Huyu kijana atakufaa, businesswoman atakufaa wewe, mwanabiashara atakufaa, sijui lete hili, funga hichi, Hataweza kukusimamia. Sayyidatuna Khadija akaangalia katika wale vijana akamuona Zaid, huyu ndo atanifahamu. Akamchagua Zaid. Sawa? Zaid akatukuliwa na Khadija kama mtumwa. Zaid alikuwa ni mtumwa wa Hakim bin Hizam. Hakim ami yake Sayyidatuna Khadija akamtunukia nani? Sayyidatuna Khadija. Alipomtunukia Sayyidatuna Khadija, sasa Zaid ni mtumishi wa Sayyidatuna Khadija. Huku Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam afanya biashara, yuko kwenye business, bosi wake ni nani? Bosi wake ni nani? Khadija. Bosi wake ni Sayyidatuna Khadija. Sayyidatuna Khadija, ule muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza kuona kwamba muaminifu, mkweli, jambo kiwa lawezekana atakwambia lawezekana, ikiwa haliwezekani akwambia kama ni lazima hivyo mimi siwezi. Bana fanya, ndio mambo ya biashara bana, angalia tupate faida Ramadhani ni pate mtu mtie mtanga waito. Yo watu siku hizi hawatiani tena mitanga, utiana acid, manake mtanga tu ufuta. Tie mtu mara moja tu. Keti tutakufa maskini, tutafanya biashara mpaka lini sisi? Angalia dili moja, tuangalie dili zuri, tulifanye mambo yote ufanye nini? Tumalize. Haifai. Ah bana, wewe utaketi haifai mpaka lini na wewe? La. Mtume alikuwa straightforward. Kitu chafaa ahlan wa sahlan, kitu hakifai. Khadija kampenda kwa uaminifu. Waarabu wanamsemo usema kad yartaqi sadaqatu ila hubbin, henda urafiki uka upgrade ikawa sasa mapenzi, sasa si urafiki tena. Walakin la yatadaharaju alhubbi ila sadaqa, ni urongo. Usisikie, haikubaliki ati mulikuwa mapenzi ukasema sasa tubaki tu marafiki. Haiwezekani, haiwezekani. Ulisikia wapi wewe mbunge akapigania kiti cha MCA? Ushawahi kusikia? Ushakuwa ushafika top, utataka tena kushuka chini? Hakuna mapenzi ya strong zaidi ya mume na mke. Usisikie. Mke na mume ni zaidi ya urafiki, ni zaidi ya kila kitu. Ikiwa mulioana kama mume na mke. Wajua si kila mume na mke wameoana kama mume na mke. Kuna wengine tu ukimuuliza ukweli, boss, mashallah, ulimtoa wapi ule? Ah, baba huyo. Ni mkewe si mkewe? Lakini amemuoa kama mke au amemuoa kama kumridhisha baba? Akhi, kuna watu tustiriane hapa hapa wako. Kuna watu ukiwauliza kwambia, ah, choice ya babangu hiyo. Wewe ulikuwa hiyo ukalioa jike lile? Ah, si mimi bwana mbaba. Ona. Wewe uliokuwa hiyo ukakioa kike kile, kijike hata ukikiangalia hakiingii matoni. Kumbe yeye yapenda kipaa, mara ukimvuia huku, mara kimevuia kwa huku. Hata ukitaka kukipakata kikuumizi mapaja. Wiki mwingine mke wangu alainuka katiti miguu imekufa ganzi. Sasa ule mke ulomuoa kama wewe ni chaguo lako, huyu ndiye mke. Hakuna penzi ambazo kwamba laweza kupita zaidi ya hapo. Hakuna. Huu ndio ukweli wa mambo. Mke ndio mwisho wa mawazo. Sasa Sayyidatina Khadija alikuwa akimpenda Mtume kwa uaminifu. Uaminifu umeleta hisia ya kuwa kwa nini huyu mwaminifu, ikiwa ni mwaminifu katika biashara, je, katika ndoa? Mnifahamu ha? Tafikiri yake sasa, ile thinking yake, ikiwa huyu katika biashara mwaminifu, kwenye ndoa atakuwaje? Sababu hii biashara ifanyao si yake, humfanyia, yani yaingilika akilini. Mtu ameandikwa kazi ni mfanyibiashara katika kampuni fulani, haije pay, akifungua yake atajiibia mwenyewe. Tuko sasa, hii ni biashara ya watu, ni mwaminifu. Je, akiwa mimi sasa ndo biashara yake, ataniendea kinyume kweli huyu? Atanikhini kweli huyu? Umenifahamu? Yani yeye Khadija sasa ndo biashara yake, ni mkewe sasa. Lakini nitayaanzaje?
Sisi hatuelezei kisa cha Khadija na Mtume, lakini tunataka tuje huyu Zaidi alikuwaje mpaka akafanyiwa tabani, mwahitaje kizungu adapter au adoption. Haya, rawahu Muslim. Nena katika Sahih Muslim hakuna, asikukwambia Muslim ule, kwani mimi si Muislamu? Sasa Khadija atayaanzaje? Mi nataka huyu anioe, lakini mi ndiye bosi wake, lakini mi nataka. Na hapa ndipo uone Mwenyezi Mungu aliponena inna kaidakunna, katika mapenzi. Khadija lazima atroboe, huyu lazima anioe. Khadija, wewe wamzaa? Mimi namzaa huyu Muhammad, lakini ana mamake, si mimi. Yuwamzaa. Khadija ni mkubwa wa Mtume kwa miaka 15, humzaa hamzai? Mtume alimuoa Aisha miaka 9, maana Aisha hafaa kuwa mama, hafai? Khadija amekushinda kwa miaka 15, ni mama si mama wewe? Lakini mi humzaa, lakini mi sikumzaa. Alizaliwa na nani? Atajipanga yeye hapo, mi sitaki kujua hilo. Atanioa, atanioa. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia wanawake inna kaidakunna. Lakini wewe mzee Hamid waweza ukiona kijana miaka 16 tena kikakupita cha kulegezea legezea macho ukasema lakini mtu mzima mimi bwana, kuna kijana kama ukaona haya ukajipigia hesabu mara 10. Mimi nitakwenda kuanzaje kumwambia babake nataka uniozeshe hichi kijana? Ataniambia salala wewe mzee Asidi, huyu muyukua wewe kijana miaka 16 tu, wewe miaka 70 sasa ukitaka kijana hichi huoni? Muona sisi wanaume twashindwa na mbinu na njama za namna gani tutaweza kuingia ikiwa pale mahala hapa nasibiani na wewe. Unajua sisi tuna ile mwanzo, jiangalie personality yako, alafu angalia na personality ya upande wa mwenzako. Ni kweli kile kijana ni kizuri, hakikutoka. Huwezi kunena kwamba kile kijana kimezaliwa mji fulani, huwezi kusema kile kijana ni kabila fulani. Sasa wewe ona wakitaka, lakini ukiangalia wewe kabila iliyoko, si hamkuzoea kuoa kabila ilewa. Tayanzaje mimi? Watu wataniambia vipi? Watasema nini? Wewe mkonda kweli kupeka msaada wa chakula? Au mkonda kwa na yako? Umeona hisabu nyingi zafanya nini? Hisabu nyingi utazipiga, lakini mwanamke hataki kujua hilo. Mwanamke yeye hupanga ndia moja tu, vipi nitamfikia kivyo vyote, by any means necessary, mimi lazima huyu nifanye nini? Aniowe. Khadija na rafiki yake mwanamke ankula Nafisa. Khadija ikabidi amtapikie Nafisa, yeye yule aliyoko, mimi nitaka Muhammad aniowe. Ha? Ndo hayo. Nataka Muhammad afanye nini? Si mtume hapo. Hapo ni nani? Muhammad. Nataka aniowe. Muhammad huyo akufanyia wewe kazi. Wanena kweli wewe? Nanena kweli? Lawezekana ni atia mimi. Angalia ngoma hiyo. Kuna watu mashallah hodari, mahodari ukwambia wewe ni atia mimi. Kuna mpaka madalali wa watu baba. Wewe ni atia mimi. Si wewe mtaka? Si ataka wewe mume wako? Kazi kwangu. Lakini kitu kimoya. Nafisa sasa mwambia na Khadija, Muhammad wewe ni multi billionaire. Muhammad walideni mtuzi kardha. Ataanza hata akikubali atakujaje kukuposa wewe? Hebu fikiria, ana uso gani wa kuja kusema mimi nitaka kumuoa Khadija, ambiwe tupe 100,000 tu, tuambie tatu, hiyo 100,000 aitoe wapi yatima ule? Ami yake alomlea mwenyewe pia yatima yeye, hana chochote. Sikiza, masala ya pesa, lau ikija masala tena, mueleze mapema, mwambie usijali habari ya financial, mimi nitafanya nini? We, hiyo yaitwa mai koko kuni koko. Wale saa ingine mtu mke wake humwambia salala, we huna imani, taka uwe kama Mtume na Khadija kwangu mimi. Mwambie Khadija alifanya kila kitu kwa Mtume, wewe ulifanya kipi? Mahari nilitoa yangu mimi. Khadija alitoa yeye mahari.
Si tu tutakuja hapa, Zaidi ni mtumwa wa nani? Khadija. Almuhimu Nafisa, shike pazuri hapa. Nafisa akaja ametumwa kuja kuzungumza na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumconvince yani akubali amuoe nani? Nafisa akaona na mimi Mtume akikubali na mimi nitazidi urafiki. Wajua Nafisa ni rafiki yake wa karibu na Nana Khadija, lakini hapo hapo alikisaidiwa kifinancial na Nana Khadija. Sasa akimfanyia hili atajikreatia nafasi nzuri zaidi. Ni kama we rais akwambie bwana, nataka kuonana na fulani, ukaona nikimtilia ili dili mpaka ikawa nitazidi kujiwekea nafasi ya kuaminiwa zaidi. Sasa piga ua, hata kama kutoa chako cha mfukoni mara hii utatoa ili ule bwana apate kufanya nini? Kukuamini mara pili akupe tenda nyingine. Lakini kukupa mimi hilo sitoweza bwana, ndo hakupi tena jingine. Siwe uwezi basi. Nafisa akalijaribu, akarusha mshipi, ukiutupa mshipi. Na Khadija hapo watu hupanda wakishuka, kila mmoja ataka awe Khadija ndani yake amekusanya uzuri, maumbile ya kike anayo. Nana Khadija amekusanya nasaba, nasaba ijulikanao ya Kiarabu na yeye anayo. Nana Khadija amekusanya heshima, heshima katika wanawake wanaopigiwa mfano wakati wake, mwanamke anayejiheshimu ni kama yeye. Wajua mtu ana chake, ana uwezo, ana kila kitu, lakini ajiheshimu. Aweza kufanya hata kalo na hakuna weza kumwambia, hakuna weza kutoa kilma chochote. Kama pale mwaka jana tulipozungumza kwamba Nabii Allah Yusuf alikuwa ana zile musawighati za kulala na Zulekha kila aina. Mgeni, unajua mgeni haoni haya kufanya jambo. Unajua wewe kiwa jamaa utaniona, jamaa wanijua mimi hapa. Lakini kiwa hakuna kujuao, utaona haya kufanya mgeni. Jambo la pili, barobaro. Barobaro haogopi bwana. Ule ubarobaro tu ni nini? Wenyewe wakwambia ule ubarobaro tosha kwa nini? Wazimu. Tatu, privacy. Wewe na yeye tu, hakuna mtu. Nafasi si nafasi hiyo. Nne, akutakae ni mboko. Sio mwanamke wewe kumwangalia hucha. Mwanamke ukimwangalia mwangalie tena. Tano, na hatoki matangani, atoka saluni. Upo? Mayoke zingine waweza kupambana na mwanamke mzuri, lakini miskini atoka matangani, melia, matozi, mamato amefurafura. Haikuweka, lakini chuma ndo chatoka kufanya nini? Kimeipamba mpaka akamwambia hai talak, bado wewe tu, mimi niko tayari. Qala ma'adha Allah. Sasa saa ingine wapambana na mahala zile musawighati, zile specifications za kufanya wewe no way, lazima uridhie, lazima ukubali. Unasikia mtu bwana ule hawezi kutoka kile chama, haya pambana na kumwezesha. Hapa tulitoa story hapa, kuna jamaa alimwambia mtu nataka uniuzie ile nyumba, akamwambia mimi siuzi. Akamwambia ushawahi kusikia mtu ameuza kinguvu? By force ndo wewe maraini utauza, wataka hutaki utaniuzia. Nini? Ajua mimi nitamshawishi wapi? Ah, mimi bwana nishazungumza na jamaa mwingine. Humuuzio mwingine utaniuzia mimi. Wataka hutaki utaniuzia mimi. Bei gani wewe umeagana na wewe? Milioni 4. Mimi nakupa 8. Utauza uzi? Utauza uzi? Mwambie yule bwana basi niongeze angalau 200,000. Sikuongezea hata shilingi 2. Niongezee shilingi 2, mimi nimeongezea milioni 4, unazimu wewe. Mimi nikurai tena. Sasa saa nyingine kuna kitu wafanyishwa utake usitake, ile ofa unayopewa lazima ufanye nini? Ukubali. Na Sayyidatuna Nafisa akaenda akazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini bado hajawa. Mtume akakubali kwa maelezo yale yale, lakini mimi sina uwezo, mimi maskini. Akamwambia usijali, Yeye atakutumia pesa ili ukienda kupeleka posa, peleka kabisa. Na hii yafaa mwanamke kukupa yeye mahari, shika, ukaenda toa huko, watu wakaona umetea senti, kumbe zile zile zake umezitukua kuregesheana. Si ametaka yeye afanye nini? Una stress hiyo hapo, hukutoa chako ni afia tu. Kisha taka mtu mume wake awe kama Khadija. Angalia Khadija aliyoyafanya hayo. Mtume amekuya yeye tu. Haya, Mtume amemuona na Khadija. Bado Khadija hayamaliza sura anavyompenda Mtume. Ya Muhammad, huyu mtumwa ni wangu, lakini kuanzia leo mimi nimekupa zawadi, si wangu tena, ni wako wewe. Ilikuwa weza kumwambia tu huyu uko hapa nyumbani na wewe ndiye mume wa nani? Wa nyumba. Kwa hiyo mtumie. Ni wako wewe haswa, ashatoka kwenye nini? Hata title deed na hii logbook yake yeye inabadilisha sasa kwa jina lako. Kwa hiyo tumeona yale marhala ya Zaid alikuwa kwa nani mwanzo? Pili akatoka kutoka kwa Hakim bin Hizam akaja kwa Khadija, akatoka sasa kwa Khadija akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Zaid ni mtumwa wa nani? Wa Muhammad. Tushike hapa. Sema Muhammad si ndo mtume? La, ni Muhammad kabla hajawa. Wajua Zaid angepambana na mtume kama mtume ingekuwa hakuna tatizo, kwa sababu jambo lolote lifanyika nalo tungesema lakini ni mtu. La, Zaid amepambana na Muhammad kabla hajawa mtume Muhammad. Na hapa ndipo taka tubatilishe ile itikadi isemao baba wa kambu si baba. Sikiza uzuri, si kila baba wa kambu si baba. Wallahi kuna mababa wengine na mama wengine wa kambu hushinda hata mamama. Hakuna. Hakuna. Lakini si kila nyimbo imbao tu mama wa kambu si mama, pengine alikuwa wewe. Lakini mama wa kambu wengine ni mama bwana. Baba wa kambu wengine ni baba. Nasikiliza mfano huu. Mtume swalla sallam akaishi na Zaid maisha zaidi ya baba anavyoishi na mtoto wake, zaidi ya ndugu anavyoishi na ndugu yake, zaidi ya ame anavyoishi na, yani mfano wowote utakao kuuleta katika dunia ya namna mtoto anavyoheshimiwa na ule anayemlea, hauwezi kufikia namna Mtume swalla sallam alivyomlea Zaid. Mpaka ikawa Saidina Jafar, Saidina Ali na Zaid, manake hawa ni marika. Yani Jafar amewashinda. Jafar ni mkubwa wa Saidina Ali kwa miaka 10, si rika huyo, memwea. Lakini twasema ni marika kwa kuwa mara nyingi hawa watatu ndio walikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal Zaid alikiwashinda zaidi kwa haya masala ya tabani, kwa sababu Jafar alikuwa haingii sana kwa nyumbani kwa Mtume kwa sababu Khadija si maharimu yake. Lakini Zaid alikuwa ni mtumwa wa Khadija, na ilikuwa kikanuni mtumwa hawezi kumuoa nani? Bosi wake. Ni mtumwa huyu. Kama sisi kisharia siwezi kumuoa kiakazi changu, tufahamu vizuri. Basi wana faida gani? Naweza kustarehe naye, lakini kumuoa siwezi. Hayakubaliani milkul yamin na ndoa. At the same time awe ni kiakazi, at the same time awe ni mke wako, haiwezekani. Chagua moja, mbakishe awe ni kiakazi, wastarehe naye kama kiakazi wako. Ukimuoa ni maana hafai tena kuwa ni kiakazi wako. Kwa nini? Sababu mke ana haki, kiakazi hana haki. Wake wana limit, mwisho ni wangapi? Viakazi hata 1000. Wewe wake wana nini? Mke ana talaka, kiakazi huwezi kwamba mmekuata, huyo ni oa umeniata hiyo eh? Hatikiki kiakazi. Mke ana kasama, lazima ukiwa na wake zaidi ya mmoja ugawanye. Ziakazi weza kuwa nazo kizizi kila siku kakita kimoja hicho hicho tu, ndo wewe bado, ndo bado. Wala wale wengine hawezi kulalamika na sisi lini, subirini itafika dori lenu. Lakini wake huwezi, lazima yeye ukiwa kwa huyu kesho wewe kwa nani?
Umenifahamu? Tunaposema haiwezekani at the same time hoyo hoyo awe ni mke wako, hoyo hoyo awe ni kiakazi. Tagua moja katika mawili, ima awe mke wako na maana mshatu mwate huru ndo muoe, au abaki ni kiakazi, endelea naye ishi hivyo hivyo. Sasa Zaid alikuwa ni mtumwa wa Khadija, hafai kumuoa akiwa ni mtumwa. Sasa Zaid akawa ana opportunity wa kuingia sana nyumbani kwa nani? Kulishinda, amemshinda Jaafar, akumshinda? Haya, ikafika sasa hapa ndipo tupatakapo. Sasa siku moja waliwahi kukosana, waliwahi kushindana baina Sayyidina Ali na Zaid na Jaafar. Nani apendao zaidi na Mtume? Uliosema mimi, uliosema mimi, ule twendeni. Wajua Jaafar alimwambia Ali, akamwambia sikiza Sayyidina Ali. Ya Ali sikiza. Mimi na wewe Muhammad ni ndugu yetu, baba yake na baba yetu sisi ni baba mmoja mama, walibahatika wao wawili tu. Lakini Zaidi atakwenda kutoa siri, tusende tukamuulize Mtume anavyompenda huyu Zaidi. Sayyidina Ali akamwambia lakini ni mtumwa bwana, ni mtumwa wake. Akamwambia Muhammad, tumeona watu wakiishi na watumwa, lakini Muhammad haishi na huyu na kama mtumwa. Ibn Ammi haishi naye kama mtumwa kabisa, na wayataka wewe twende. Wakenda wakayapata kwamba Mtume alimpa priority zaidi nani? Zaid. Zaid alikiitwa hibbu Rasulillah. Hibbu, unajua maana hibbu? Kipendi, kipenzi. Na kipenzi kwa maana kipenzi, wengine huitwa kipenzi akawa si maana kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna jamaa walikuja Maka, Zaidi kwao si Maka, miji mingine huko. Kuna jamaa alikuja Maka akamuona ule Zaid akamtambua, huyu mbona ufanana na mtoto fulani wa Haritha? Akamkurubia, salamu alaykum. Salam, wewe waitwaje? Akamwambia mimi naitwa Zaid. Babako Haritha. Kwenu wewe ni wapi? Kwetu sisi ni Mshomoroni. Namna hiyo yani. Sijasema Zaid kwao ni Mshomoroni, ni mifano tu. Ule bwana aliporudi zake wapi? Mshomoroni, akaenda akamtafuta babake Zaid. Bwana, si mmeonana na Zaid? Wapi? Kwa sababu wao wamtafuta wale. Alipokonywa kwa ndani kijana, wamtafuta wapi? Maka. Zaid huyu Zaid. Zaid. Zaid uko hai? Zaid uko hai. Lakini ni mtumwa. Zaid mwanangu ni mtumwa. Zaid mwanao ni mtumwa. Kwa nani? Kuna bwana aitwa nani? Muhammad. Wakakusanya cha kukusanya, twende tukafanya nini? Tukamkomboe. Twende tukafanya nini? Akatoka Haritha babake Zaid na ndugu yake ami yake Zaid, wakaja mpaka Maka. Kuja wakaulizia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapi Mtume Muhammad? Akaelekezwa, wakaja mpaka kwa Muhammad, akamwambia mimi ni fulani. Wakajiintroduce, mimi ni fulani na huyu ni fulani babake Zaid, mimi ni ami yake na huyu ni babake. Tumesikia kwamba Zaid mtoto wetu ni mtumwa uko kwako, kwa hiyo tumekuja utuambie wataka kima gani tukupe ili utupe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ni kweli Zaid ninaye mimi, lakini kwa nini siwapi another option, mbinu mbadala, badala nyinyi kunilipa gharama zangu mumtukue Zaid? Kuna njia nyingine mimi naonelea hiyo njia mkiikubali tuifanye hiyo. Wale wamtaka mtoto wao hawajui jingine, wao hamu yao ni kumpata mtoto wao. Wakamwambia ni njia gani? Akamwambia tumsubiri Zaid aje. Akija Zaid tumchagulishe baina ya nyinyi na baina. Jamanini, hapa ndipo mpatakapo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajawa mtume Watu wamekuja kutoa pesa, wamtaka mtoto wao. Wewe wawaambia wale watu, mimi sina haja ya nini? Mimi haja yangu ni furaha ya huyu mtoto wenu. Tumsubiri mtoto aje hapa. Mtoto kama huyu tumchagulishe baina ya mambo mawili. Ataka kwenda na wazazi wake, mtukueni free of charge. Je, akiamua kubaki na mimi mutaniachia? Allah. Yani suala hapa lilioko, Mtume alijiamini kiasi gani, ambao ajua yeye hapa bado Mtume hajasema Zaidi ni mtoto, bado Zaidi na Zaidi anajijua kwamba yeye kwa Muhammad ni nani? Mtumwa. Na Muhammad ni nani yake? Bosi. Wajua saa nyingine waweza kufanya kazi kwa mtu ukawa saa zote bosi, mpaka yule jamaa sasa kwamba bosi, kuanzia sasa you are my brother, au mwahitaji ile lugha nyingine my partner, sio? Kwa vile umefanya kazi na mimi siku nyingi, mimi na wewe sasa katika hii kampuni nimekuweka mimi au saini ni mimi au ni wewe. Kwa hiyo wewe sasa ni mwenzangu, tafadhali. Kwa hiyo sasa kama mimi ni boss na wewe ni nani? Bado Zaidi amuita, akitaka kuja kwa Mtume amuita Maulana, Sayyidi, bosi wangu, tajiri yangu. Wajua wangekuwa wamekuja na Mtume ashatangaza kwamba jamani, ni kuanzia sasa Zaidi ni mtoto wangu, ngaa Zaidi angeona mimi si mtumwa tena. Wamekuja kipindi cha Zaidi bado ni nani? Na baada ya kujua kwamba hawa walokuja ni baba na ami. Wajua zingine mtu anaweza kuja, sisi bwana marafiki zake. Mimi baba. Tena wawaambia, angewaambia tu nipeni sent. Mwate aje Zaid, alafu achague. Atamchagua nani? Baba na ami wamekuwa na hamu mtokee, manake kama ni wakati wa sasa angekuwa tupe namba ya Zaid, si ndio? Mna hamu ya mtoto wenu, lakini itatokea saa ngapi? Mara onekana barobaro umetokea huyu Zaid, Zaid mwanangu, Zaid mwanangu. Tena yeye kama mwanao yamuona siku nyingi, huisi uinuke, huisi uteke, huisi ulie, Zaid mwanangu, Mungu akuweke Zaid, Zaid mwanangu, Zaid. Na Zaid amjua babake, baba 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 baba, ami ami, haya ame ami, haya wakalizana pale, yamemalizika. Haya, kukaliwe kikao sasa. Mtume angalia tu ile picha, mwambie nyitezeni huko, hamu yuya hapa yaliyoko. Sikuwa kwamba alikuwa aliletewa habari in advance, ingawa akamwambia kutakuja fulani na fulani. Ni surprise kwa Mtume, ni surprise wale baba, na kwa Zaidi ni surprise. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao hajawa ni mtume amzungukie Zaid, amwambia Zaid, hawa wamekuja kukukomboa vile vile. Hawa wamekuja kufanya nini? Tunajua maana kukomboa, si kwa umefungwa watakukomboa. Yaani watoe pesa. Bila shaka wao wajua kwamba mimi nimekununua, kwa hiyo lazima nirudishe kile nilokununua au ana faida. Lakini mimi nimewaambia wewe Zaidi, chagua. Wataka kwenda na wazazi wako, nenda free of charge, Mungu akubarikie. Wataka kubakia na mimi, karibu, sisi twakutaka. Ya salam, ya salam. Zaid hata hakutukua sekundi, alinena maneno haya, akamzungukia babake akamwambia, akamzungukia Mtume akamwambia, hakuna atakao kuishi na wewe akaweza mchagua mwingine kushinda wewe. Baba akashtuka akamwambia, Zaid, wakubali utumwa wewe, hata kuwa mtoto kwa babako wakubali kuishi? Akanena, wallahi huyu hushinda baba, Wallahi huyu hushinda ammi, wallahi huyu hushinda babu, wallahi huyu hushinda ndugu. Nimeona zaidi ya baba kwake yeye. Siwezi chagua katika maisha kwenda kuishi na mtu zaidi ya huyu. Allahumma salli ala sallam. Bado hajawa, bado hajawa. Wajua ungesema hapo ashamaliza university. Huyu ana tabia nzuri wakati bado vuta bangi. Sasa ameata. Si wako vijana, ye huvuta bangi lakini mashallah tabia yake na heshima yake hakuna. Ye huvuta bangi ana heshima, akiata. Wajua heshima sangine ni tabia. Heshima sangine ni nini? Kuna vijana hutoa na madarasa lakini haina heshima. Huzidi kiburi. Sasa huyu yeye maski, huyu ana tabia na heshima, akimwona mzee ushimu na tabia yake nzuri, bado vuta bangi, yeye ameata, sasa kwa zaidi. Sasa huyu Zaid amsifu mtume, hayawa mtume. Je, angepambana na mtume wakati ni mtume? Wakati ameambiwa wa innaka la ala, hawakuamini. Baba na ami hawakuamini walolisikia, wakarudia tena, Zaid atardha, wewe waridhia uishi mahala hali ya kuwa wewe ni mtumwa, badala ya kwenda kuishi mahala hali ya kuwa wewe ni muungwana muazzaza mukarrama katika familia yako. Akamwambia la wallahi ya abi, mikono niliyokuwa nayo mimi haifanani na mikono ya mtu yoyote ndani ya duniani. Baba akamshika ndugu yake, ammi yake, akamwambia wallahi nimeridhia kuyasikia haya kwa Zaid na wala sina wasiwasi naye. Mtume swalla sallam amshike Zaid, twende. Zaid hayuwe ndo kufanya nini? Twende. Akaja naye mpaka kwenye Alkaba. Pale Alkaba kulikuwa kuna kama baraza namna hii, mtu akitaka kuzungumza jambo lolote, atakualika harusi, atakualika zita, yani mahala yote yote huwa hapo. Akasimama akamwambia, ya maashara Quraish, sikizeni, kuanzia leo huyu Zaid ni kijana changu, mimi nastahiki ni mrithi na yeye astahiki afanye nini? Kuanzia siku hiyo title ikabadilishwa, badala Zaid bin Haritha akaitwa Zaid bin Muhammad. Lakini je, huyu Muhammad astahiki mtoto kumpa nishani kama hii? Hastahiki? Yani astahiki kumpa medal Zaid hii au alikuwa hastahiki huyu Zaid? Fikiria Zaid amepewa opportunity, nenda kaishi na mamako na babako. Sema la, mimi nitaishi na wewe. Hey, hapo utaishi ni mtumwa wa kupiga deki, niko tayari. Hapo utaishi ni mtumwa akatupe taka, tayari. Ndio maana yake. Hapo utaishi nenda sokoni, kule kwenu utakuwa ukatizia kama ulotiwa hina, unangoja kulishwa tu. Ma, nasikia njaa. Hapa utakwenda kukata kuni, niko tayari. Ndio maana yake. Anastahiki astahiki? Suala. Leo sisi tuna watoto. Kila mmoja ajiulize mwenyewe, umeishi vipi na mtoto wako? Leo mtoto wako akiulizwa wataka kuishi na, kuendelea kuishi na babako au kuishi na mamako au kuishi na ankali yako au kuishi, atatagua nani? Na ni mtoto wako huyo. Mtume aliweza kumconvince, aliweza kumuonesha tabia njema mtoto si wake, mpaka mtoto akaweza kuwa yeye yuko tayari kusacrifice kwamba sitaki kuishi na wazazi, nataka kuishi na wewe. Sisi watoto wetu, kwa nini? Zaidi si baba wa kambo jamanini. Mtume si baba wa kambo. Ikiwa mtume si baba wa kambo ameweza kufikia hadi namna hiyo, angekuwa ni baba wa kambo huyu mtume angekuwaje? Tukadirie lau babake Zaid yuko kando, mtume amekuja kumuoa mamake Zaid akaishi na Zaid kama mwanawe wa kambo, angemlelea vipi? Bila shaka zaidi ya hivi alivyokuwa, ndio sio? Lugha ya baba wa kambo si baba, si kweli. Baada hii ndio ilikuwa sababu ya kuja kuzungumzia masala ya adopt. Baada ya mtume kulifanya hili, kukaonekana Na ikiwa huyu Muhammad ataendelea kuwa na jambo kama hili, Uislamu ulipoanza kuja tu, kitu cha kwanza kilipiga rungu ni jambo kama hili, kwamba watu wasije kaendelea. Zaid bin Muhammad, kwa nini aitwa Zaid bin Muhammad? Kwani Muhammad amemzaa huyo? Aa, lakini alimuadapt. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, ma kana Muhammadun, kwa maana nyingi, aba ahadin, na ilikuwa Mwenyezi Mungu aseme aba Zaidin kwa sababu tatizo ni Zaidi, lakini aba ahadin kwa sababu kuna na aya huko atuambia annabiyu aula bilmuminina min anfusihim wa azwajuhu. Haiwezekani mimi ndiye mume wa huyu, huyu awe mamako, mimi nisiwe babako. Haiwezekana hilo? Sikiliza makini, haiwezekani, haiwezekani, haikubaliki. Huyu ni mamako na mimi ndo mumewe, mimi siwe babako, nitakuwa hata kama babako wa kambo. Sasa ikiwa wake za mtume ni mama zetu, mtume mwenyewe. Sasa ikiwa wewe mtume ni baba wa waumini wote, utamuoa nani huko? Mwenyezi Mungu atuambia wake za mtume ni mama. Tuko jamanini hapa? Mama za wanaume tu au za wanawake? Hawa wake za mtume ni mama wa wanaume au mama pia wa wanawake? Kila mtu, kila mumin, kila mumin. Unapomsikia mtu mtukana mama mke wa mtume, yeye si mumin. Wajua, mimi juzi nilizungumza Tanzania. Kule Tanzania rais wao aitwa nani? Mama Samia. Wao humuita mama wa taifa. Je, sisi mama yetu? Kwa sababu sisi wa Tanzania. Ule mama yao tu. Mimi nikinena Samia si mamangu, mmekosea? Sababu mimi si. Sasa wewe ukinena mke wa mtume si mamako, na mtume amenena na Mwenyezi Mungu amenena wake za mtume ni mama wa waumini, maana yake wewe si. Kwa sababu wajua Mwenyezi Mungu hakusema ni mama wa watu wote, ni mama wa waumini. Wewe ukisema huyo mama wa waumini mimi si mamangu, maana yake wewe si, hakuna tatizo. Tuko. Lakini sasa suala hapa, ikiwa wake za mtume ni mama zetu, itakuwa baba yetu nani? Mbona mujibu? Mama zetu ni wale wake za mtume. Hawa ni wake za mtume. Mume wao ukiambiwa huyu ni mamako na huyu ni mke wa huyu, maana na mume wake ni nani yako? Babako. Ndio Mwenyezi Mungu ataka kutuambia la, wake zake tu ni mama zenu, lakini huyo mume wao si baba yenu. Kwa sababu lao mtume angekuwa ni baba, ingekuwa hafai tena kumuoa mtu. We baba utaoa, angeoa wanawake gani? Ingebidi aoe malaika. Sasa ndio Mwenyezi Mungu hakunena makana Muhammadun aba Zaidin, aba ahadin. Kwa sababu wake zake ni sijui hapo mafahamu. Qur'ani haibahatishi, ilikuwa aseme makana Muhammadun aba Zaid, kwa sababu lisemekalo kwamba yeye alisema mimi ni babake Zaidi. Sasa Zaidi aitwe kwa jina la nani? Sasa Mwenyezi Mungu ilikuwa short and clear, Zaidi si wa Muhammad tena, makana Muhammadun aba Zaidin, lakini aba ahadin. Ndio ikawa ikateremka hii aya ikakataza atabani. Sababu ni hini, ingawa kuna na kisa kingine kizuri cha Salim Maula Abi Hudhaifa, ni sahaba pia huyu, cha husiana na tabani. Poleni, maona maana yake mijana mtu anaambia ustadhi hatuendi kokote. Hii sura niliwaelezea kuanzia mwanzo ni sura ina ahkami ndani nyingi sana. Muhimu si kufasiri aya, muhimu ni kujua yaliyofichana ndani ya hizi aya. Siku ukipita hii ndo kiswa hichi, kumbe ni kile. Mambo yote kumbe yalikuwa kwa sababu ya kile kiswa cha Zaidi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.